السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, nakuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasia ambao nilitakiwa na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Walastu ara saadata jam'a malin, na baadhi wataalamu wanasema mimi sioni maendeleo na kuwa mtu na maisha bora, mtu na magari mengi, majumba mengi, ndiyo kafanikiwa kwamba huyu mtu bora sana. Hapana, mtaalamu anasema hivyo, lastu ara saadata jam'a malin, mimi sioni kukusanya mali ndo maendeleo mazuri zaidi. Walakin attaqiya huwa as-saidu, lakini mtu ambaye anajisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye mtu ambaye ana maendeleo yaliyo mazuri. Katika sura At-Talaq ambayo tuliishi katika aya nambari 1, na kwa mujibu wa taarifa kwamba aya hii haikumalizika, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutajaribu kuikamilisha aya hiyo, halafu tutaendelea pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha katika darsa ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Hadhihi sura hii ambayo tunaisoma, kwanza kabisa kabla kuianza, khutiba an-nabiyu, sura hii alipewa khutba na mazungumzo mjumbe Mwenyezi Mungu. Kwanza ameanza yeye kwa sababu ndiye kiongozi wa umma huu, anatakiwa awe kigezo katika mambo yote, ili wale ambao anawaongoza wapate mwigo kumwiga yeye. Basi sura hii alianza yeye Nabii Muhammad kupewa agizo la kuishi na ahali zake nyumbani, kupewa agizo na wakati atakapoachana na ahali zake aachane kwa namna gani. Ameanza yeye. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume usojua kuandika wala usojua kusoma pahala ambapo pameandikwa. Idha talaqtum nisaa, wakati mtakapoona tena basi kukaa na wanawake ambao mwanzo mliwapenda kwa mapenzi makubwa, lakini kutokana na hali na pengine kuwa tayari ashaanza kubatana, ashaanza kukonda katika baadhi ya sehemu, mkaona muache. Mtakaporuhusu, mtakapoona kuwaacha wanawake, fatalliquhunna, basi waruhusuni, waacheni wanawake hao, liiddatihinna, kwa muda wao, kwa tahara yao waliokuwa nayo, iwe iko safi kabisa, wasiguswe. Wa ahsul idda, na dhibitini katika hicho kipindi ambacho mwanamke atakuwa nyumbani katika ida yake, dhibitini sana. Wattaqullaha, na katika hilo la kuwaacha wanawake na kuangalia muda ida yao, tahara ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, akiwa na nafasi mtu kumuacha, basi anaweza kumuacha katika jambo hilo. Wattaqullaha, muogopeni Allahu sana, rabbakum, ambaye huyu ndiye mlezi wenu, hakuna mwingine. La tukhrijuhunna, musiwatoe hao wanawake, min buyutihinna, katika majumba yao, hata kama hakujenga wao, lakini kwa kipindi ambacho amemchukua anazingatiwa kwamba ile nyumba ni ya kwake yeye. Kwa hivyo hakuna ruhusa baada ya mwanamke kumuacha siku ya pili ya tatu akatoka nyumbani. Jambo hili kwa hakika yatakiwa muogope Allahu subhanahu wa ta'ala, rabbakum, aliye mlezi wenu. La tukhrijuhunna, musiwatoe wanawake, min buyutihinna, katika majumba yao, wala yakhrujna, na wala wao hakuna nafasi ya kutoka katika majumba yao. Ugomvi wenu ubakie ugomvi wenu, lakini katika sheria Mwenyezi Mungu inahitajika kuchungwa, asitoke mwanamke nyumbani na wala wewe usimtoe, hata kama umekasirika kwa namna gani. Mwenyezi Mungu anakuambia muogope yeye sana. Wala yakhrujna, na wala wao wanawake wasitoke majumbani humo, isiwe tena siku ya pili mashangazi, kina mama, kina dada, mashemegi wakawatoa wanawake hao katika majumba. Hilo kwa hakika ni kosa. Hatimaye Waislamu wanaingia katika mkosaya. Mtu akishamwacha mwanamke anamtoa kabisa, hamshughulikii, na yeye anafanya kiburi, mwanamke anatoka kabisa kabisa, au mama mtu anachukua kiburi, anaenda kuchukua vyombo kabisa. Haya mambo kwa hakika, wattaqullaha rabbakum, kama nyinyi ni Waislamu muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe wanawake hao katika majumba yao. Wala yakhrujna, na wala wao hakuna ruhusa ya kutoka katika majumba, labda illa an yatina bifahishatin mubayinatin, labda atakapoleta kosa la wazi, anaingiza wanaume ndani, Hapo utakuwa na nafasi ya kuweza kumtoa kabisa, asije akaingiza ujauzito ambao sio kwako, mtoto akarithishwa vitu ambavyo hahusiki navyo. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume hakuna ruhusa ya kumtoa mkewe nyumbani, na wala mwanamke na yeye hakuna ruhusa ya kumtoa ya kutoka katika nyumba, wala mama wala baba kumtoa mtoto wao kwa mume ambaye kamuacha, hakuna ruhusa mpaka muda utimie aliopanga Mwenyezi Mungu. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu. Inna likulli malakin hima, na mjue kwamba kila mfalme anayo mipaka yake. Wa inna himallahi, na mipaka Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale makatazo yake aliyoyaweka kwa viumbe wake. Basi hii sheria Mwenyezi Mungu ameiweka kwa viumbe wake, na kuna jambo kubwa mno. Kwa nini asitoke mwanamke nyumbani na wala asitolewe? Kuna hikma kubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka mbele. Waman yataadda, wachilie mbali mengine, jambo hili tu. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayevuka mipaka Mwenyezi Mungu alomwekea akamtoa mwanamke ndani, au mwanamke mwenyewe akatoka ndani, hakuchunga sheria Mwenyezi Mungu, mwanamume iwapo atamtoa kwa kiburi mkewe, wiki moja akenda akachukua mwingine, ajue kwamba faqad dhalama nafsahu, huyo mtu amekwisha kuidhulumu nafsi yake, na kwa kuwa amevuka sheria Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, atakiona cha mtema kuni mbele. Mwenyezi Mungu atampa mwanamke ambaye alokuwa na shari kuliko alotoka. Sasa inafikia wakati mtu anajuta alomfukuza kwa shangwe na vigelegele. Sasa imekuwa message zinaingia, simu kila wakati, wajumbe kila wakati wanapelekwa kule, na hali ya kuwa amemfukuza kwa shangwe na vigelegele. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamtia adabu? Kwa sababu taadda hududallahi, amechupa mipaka Mwenyezi Mungu alompangia. Lau angalisubiri, la tadri, hujui kabisa, laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya kipindi hicho kuto kumtoa mwanamke ndani, akalileta Mwenyezi Mungu jambo kubwa la kuweza kukubaliana wewe na ahali yako nyumbani, kwa sababu huruma za mke na mume huwezi kuzilinganisha katika maeneo yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaandika hivyo na kashahukumu hivyo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mawadda na rahma, hata kama shetani ameingilia kati, lakini kwa hakika mafungamano yaliyopo pale ni makubwa mno kabisa. Ndio maana mtu anakuwa stamili, ashamwacha, lakini mara akajipitisha, mara akapeleka hichi. Basi kabla kuingia katika makosa, kabla kuingia katika mabalaa, kabla kuja kukamatwa na mtoto wa watu, kabla kwenda kujiua, kujitia kitanzi au kunywa sumu kwa kuwa hakutaki, anakukataa wewe. Sasa hakika mwanamke usije kumtoa nyumbani, wala yeye asije katoka. Hiyo ndiyo sheria Mwenyezi Mungu aliyowekea viumbe wake. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayejaribu kuvuka sheria hiyo, hakubali Mwenyezi Mungu, lazima amuonyeshe. Faqad dhalama nafsahu, anakuwa mwenyewe amejidhulumu nafsi yake, hakulazimishwa. Na wala asimache katika hedhi yake, hapana, amuache katika tahara kabisa, ili aonekanike kwamba yeye ni mume kweli kabisa. Na mwanamke kwa kipindi kile anatakiwa ajipambe vizuri mno, na pia walale chumba kimoja kabisa wote wawili, aonekanike kwamba huu ni jogoo, kama ni jogoo ni jogoo kweli, asimguse hapo. Naam. Basi sababu ya kutaka Mwenyezi Mungu kwamba wanawake wasitoke wenyewe nyumbani, wala mume asimtoe mwanamke nyumbani, Liannahu la yadri, kwa sababu yeye hajui kile kipindi alichowekewa, pengine ni shetani tu ameingilia kati, siku mbili tatu, mwanamume anamwambia mkewe yaliyopita tayari yashapita, hakadha. La tadri la'alla Allah, huwezi kujua Mwenyezi Mungu yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda akalileta baada ya hapo, baada mzozano, basi akaleta jambo kubwa mno, makubaliano baina ya mke na mume, ndoa ikarejea pale pake. Hiyo ilikuwa ni marejeo katika darasa iliyopita, na tunaingia katika aya ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha balaghna ajalahunna, wanawake hao wakifikia muda wao wa eda kumalizika, tara tatu au haidhi tatu kumalizika, faamsikuhunna, ishini nao, kaini nao. Ikiwa hadatha Allahu ba'da al-khusumati amra, Mwenyezi Mungu ameleta baada ugomvi mkubwa kati ya mume na mke, ameleta kurejeana, ameleta kati yenu mapenzi makubwa, basi kuna sheria nyingine vile vile, kabla kumalizika muda ukaja ukamrejea ahali yako, faamsikuhunna. Tena Mwenyezi Mungu anawaambia kaini nao wanawake hao bima'rufin, kwa wema, sio kwa masimbulizi. Wanawake mfano wako wewe kuna chungu nzima, wewe ni nani kwani? Ingelikuwa si fulani mimi nisingele kurejea. Hapana, maneno hayo machafu yasiwemo. Bimarufin, kwa wema kabisa, ahali yangu, mke wangu, mambo haya hakika yasije katokezea tena. Yani anakuwa ahali yako kama ndo kwanza unamoa mpya. Bimarufin, kwa wema kabisa kabisa. Na kama limetokea jambo hilo la kuachana mkarejeana, basi ile hali ya mwanzo iwe ni dhaifu kuliko hali ambayo itakayokuja mbele, iwe ni nzuri zaidi. Bila binafsi yake mwanamke aone kwamba hakuna mume mwingine zaidi ya huyu, wala hakubali kabisa kabisa kumwacha mke mumewe. Basi bimarufin au fariquhunna, au kama mtaona muda tayari ushamalizika na mimi huwa shanichoka, fariquhunna bimarufin, waacheni wanawake hao mlowachukua kwenye majumba yao, hawajui kabisa kabisa tandiko. Binafsi yake mtu alikuwa hakijui kabisa kitanda kinalala namna gani. Mwenyezi Mungu amempa rafiki ambayo lam ta'lifihi, hakumzoea, hakumjua, lakini Mwenyezi Mungu ndo ashaunganisha hivyo. Basi utakapomwacha isiwe tena ni adhabu kwake yeye mwanamke, akaona ndoa ni balaa gani, hataki tena kuolewa na mume mwingine, hataki tena kabisa kabisa ndoa kutokana na mateso aliyopata kwako wewe. Na wako wanawake wanasema hivyo, mimi kabisa sitaki tena kabisa kabisa kuolewa kwa sababu ya sayyul khuluqi lizawj, tabia mbaya alizokuwa nazo mwanamme, hakubali tena kabisa mwanamke kuolewa na mume mwingine. Haya, Mwenyezi Mungu anazungumza hivi, waqala tilka hududuhu, na akasema kwamba hiyo ni mipaka yake. Waman yataaddaha, na yoyote atakayechupa mipaka yake, faqad awqa'a nafsahu fi dhulmi, ameitumbukiza nafsi yake katika makosa, katika dhulma. Na kama ni dhulma, Mwenyezi Mungu hakubali kabisa, lazima na yeye amuonyeshe. Akichukua mke mwingine, Mwenyezi Mungu anamtia adabu. Nimepata habari kuna mmoja katika watu ambao wana fedha zao Amechukua mke mmoja, mke wa pili, mke wa tatu, basi kote kabisa ile nafasi ya kula nyumbani kwake binafsi hanayo, hali kabisa nyumbani kwake, na ana wake watatu. Kachukua kwanza kamtupilia mbali, kachukua mwingine kamwacha, akawa na watu, hakuna hata nyumba moja kwa hakika anaokula chakula chake ambacho kimepikwa na hali yake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Mwenyezi Mungu anasema mimi nimeharamisha nafsi yangu dhulma kwenye nafsi yangu mwenyewe kujidhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma kati yenu wanadamu ni jambo ambalo ni kosa kubwa mno. Fala tadhalamu, hakuna kabisa kabisa kudhulumiana. Ukimbughudhi mwanamke, ukimpa makombara machafu, maneno machafu na kumtafutia watu kwa kuwa umemuacha, nataka leo lisitue jua, ila kila kitu chako nataka utoe nyumbani. Ama hapo kwa hakika umemfukuza na umeingiza nafsi yako katika makosa, na hakuachii Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Analakuagiza faamsikuhunna bima'rufin, kama mtakaa nao isiwe tena siku mbili tatu yanarejea yale yale, kaeni nao kwa wema, au fariquhunna, au kama mtawacha wanawake hao bima'rufin, kwa wema, kwa maneno ya upole kabisa, binafsi yake mwenyewe ahisi huko ninakokwenda huko sijui kama nitapata mume kama huyu. Tayib, waashidu dhawi adli minkum, na wakati mnarejea wekeni mashahidi wenye kuthibitisha hilo iwapo mtakuja kuulizwa. Minkum, katika nyinyi Waislamu. Wa aqimu shahadata, na wekeni kabisa kabisa ushahidi. Wa aqimu shahadata lillahi, na wekeni ushahidi kwa ajili ya Allah subhanahu. Dhalikum yu'adhu bihi, maneno hayo, sheria hiyo anapewa na anawaidhiwa, ananasihiwa. Man kana yu'minu billahi, yule tu mwenye kumuamini Mwenyezi Mungu ndo atakuwa na uwezo wa kutekeleza haya. Mwingine yoyote wachilie mbali kumuacha, anamuua kabisa mkewe, au kama hakumuua anamkata sikio la kulia mke wake huyo, kisa wametatizana, amemuacha na anamnyang'anya kila alichompa yeye. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi, maneno hayo na sheria hiyo anawaidhia yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na kuja kushikwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, kukabaswa. Wewe nilikupa jukumu kadhaa la kuweza kukaa na mwanamke kwa wema. Je, wewe umemchukulia chukuliaje? Umemtekelezea haki zake zipi? Vipi ulikuwa naye huyu? Akaogopa mashtaka hayo. Waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Allahu subhanahu, yaj'al lahu makhraja, mwenye kutii sheria hiyo, kama atamuacha mwanamke kwa wema, basi Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, amechunga muda na amemwacha kwa wema, Mwenyezi Mungu anamjaalia, anampa njia ya kutoka kumpa mke ambaye anampenda yeye, watasikilizana. Na kama amekaa naye, ameona akae naye kwa wema, basi Mwenyezi Mungu kama alikuwa na dhiki, yaj'al lahu makhraja, anamjaalia nafasi ya kutoka katika hiyo shida alionayo, kwa sababu amechunga sheria ya Mwenyezi Mungu. Isitoshe, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na anamruzuku Mwenyezi Mungu mja huyo katika njia ambayo hadhani mwenyewe. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote mwenye kuegemea kwa Mwenyezi Mungu, asiegemee kwa viumbe, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu anamtosha kabisa kabisa. Inna Allah, hakika ya Allah yeye balighu amrihi, ni mwenye kushinda katika jambo lake. Qad ja'ala Allahu, amejaalia Mwenyezi Mungu likulli shay'in qadra, kila jambo, kila kitu kipite katika maamuzi yake. Maana ya aya hizo, yaqulu ta'ala, Mufassiru al-Quran anasema Allah wala tukuka, fa idha balaghati almu'tadatu, watakapofikia wale wanawake wenye kukaeda ajalahunna, muda wao, ay sharafna ala inqidai aliddati, wamekaribia kabisa na kuhisi muda wao wa kumalizika eda. Lakini lam tafrughu aliddatu bilkulliya, haikumalizika kabisa kabisa eda yote nzima, pengine zimebakia siku mbili tatu tu. Fahina idhin, wakati huo, imma an ya'zima zawju, wakati huo zimebakia siku mbili tatu, imma azimie mume ala imsakiha, juu ya kukaa naye mwanamke huyo, wa huwa rajaatuha ala ismati nikahiha, nako ni kumrejea katika kile kifungo cha ndoa yake aliyokuwa nayo, wastimrari baqaiha, na kuendelea kubakia naye, ala ma kanat alayhi indahu, kwa mujibu na namna alivyokuwa mwanamke huyo kwake, bimarufin, kwa wema, ay husnan ilaiha, kumfanyia wema mwanamke huyo, fi suhbatiha, katika kukaa naye, wa imma an ya'zima ala firaqatiha, na au azimie kabla kumalizika eda, azimie kuachana naye mwanamke huyo bimarufin, lakini pia vile vile kwa wema, min ghairi, kukaa kwenyewe pasina ambapo muqabahatin, pasina kumpa maneno machafu, wala mushatamatin, wala kuweza mwanamke huyo kumtukana, wala ta'nifin, wala kumfanyia mambo magumu kwa vile umemrejea ukamwekea kitanzi akawa hana uhuru. Bal yutalliquha ala wajhi, isiwe tena kumwacha kwako mwanamke huyo ikawa tena ni sababu ya kuto kuolewa na mwanamume mwingine, akakaa tu, kila mchumba anayekwenda hasimami. Na haya yapo kwa Waislamu wengi sana. Wanawake wengi wamekuwa baada ya kuachwa hawapati waume tena. Yani mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda kwa mpiga ramli, mwanamke huyu mimi namwacha kutokana na alivyonikera mimi, naomba unifanitengenezee huyu asiolewe tena. Au mume na mke wanaachana, wanaapizana, wewe usipate mume tena, na mke anapeleka mashambulizi, na wewe usipate mume tena, lakini naye pia vile vile usipate mke tena. Masimulizi kwa hakika kila mmoja anakuwa nayo kwa upande wa mwenzake. Kwa hivyo unapomuacha mwanamke usimuache min biqabahatin, bimuqabahatin, kwa kumpakazia ubaya nje. Mwanamke yule hana lolote, hana lake jambo, hakuna raha yoyote ambayo kama utamuoa mwanamke yule utaipata. Hana control za kuweza kukaa na mume, hana control za kuweza kumvutia mume. Hata ukichanganyika naye utadhani labda umekaa kwenye jiti, ukampakazia mwenzako ubaya bure. Hakuna kabisa kufanya hivyo. Na Mwenyezi Mungu mwanzo ashakwambia wattaqullaha rabbakum, na muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu, na ashakwambia watilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na atakayejitumbukiza katika kumpa maneno machafu mwanamke, kumpakazia ubaya ili waume wengine wasende, faqad dhalama nafsahu, ajue kwamba huyu amejidhulumu mwenyewe, si kwamba anampata yule mwanamke. Ikiwa hataolewa huyu, kwa hakika ashabeba dhima kubwa mbele ya Mola wake. Asidhani kabisa kabisa kwamba anamkomoa mwanamke Asiolewe tena, anajikomoa yeye mwenyewe nafsi yake. Basi min ghairi muqabahatin, kama utamuacha mwanamke unamuacha kwa wema kabisa, bal hata mambo ya kuweza kumsaidia isiwe tena kumpakazia ubaya, wala mushatamatin, wala mwanamke huyo isiwe tena unamtukana, unapita masokoni, mwanamke yule hana lolote, yule yuko hivi hivi hivi, mwanamke wenyewe ni miba, mwanamke wenyewe hata hana sehemu ya kuweza kukamata. Usimtukanishe kabisa kabisa masokoni. Hatari ya muslimina mambo haya kwa kuto kusoma sheria Allah subhanahu wa ta'ala hayapo. Anamwacha mke mtu kinyume na mafunzo ya dini, na yeye ni Muislamu anaswali. Tayib, wala ta'nifin, wala unapomwacha mwanamke sio kwamba unamfanyia ugumu. Nione ukiolewa wewe unamnyang'anya kila kitu chake, hapana. Bal yutalliquha, bal anachotakiwa amwache mwanamke huyo ala wajhin jamilin, kwa upande ulio mzuri, wa sabilin hasanin, na njia ambayo iliyokuwa nzuri. Wa qawluhu, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema wa ashhidu dhawai adlin minkum, ay ala raj'ati, wakati mnarejea, idha azamtum alaiha, mtakapoazimia kumrejea mwanamke huyo, wekeni kabisa kabisa mashahidi kwamba mimi nimemrejea ahali yangu na yule alikuwepo fulani na fulani, ingawa ni jambo la sunna. Dhalikum, mambo ya kuacha mwanamke bila kumpelekea makombora machafu, kumwacha kwa wema. Dhalikum yu'adhu bihi, maneno hayo kwa hakika anawaidhiwa kwenu nyinyi, man kana yu'minu billahi, ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Lazima lazima achunge kabisa kabisa sheria ya kuacha, sheria ya kukaa na mke, kwa sababu imma naruhu, mwanamke huyo imma itakuwa ni moto wake, wa imma jannatuhu, au mume kwa mwanamke huyo itakuwa ni pepo yako. Hakuna kabisa maskhara amama Allah, hakuna kabisa kabisa Mwenyezi Mungu kukuletea sheria halafu ukenda vile unavyotaka wewe mwenyewe. Tayib, tusichukulie mambo haya kwa hakika ni mambo kabisa kabisa ya maskhara. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, wao kwa hakika wanawake wamechukua hadi nzito sana. Halafu unakuja kumbugudhi mwanamke, unamtupia makombara, unampakazia ubaya asiolewe. Hakikisha kwamba mambo haya iko siku utakuja kuulizwa amama Allahi. Dhalikum, mambo haya kwenu nyinyi, yu'adhu bihi, Mwenyezi Mungu wakati anazungumza haya si kwamba anazungumza na majiti magomba, analeta maneno haya kwa binadamu wenye akili zao. Wadhalikum yu'adhu bihi, maneno haya kwa hakika anapewa mawaidha kwenu nyinyi, man kana yu'minu billahi, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na kumwamini siku ya mwisho. Maneno haya maana yake ni kwamba hadha alladhi amarnakum, Mwenyezi Mungu anasema hili ambalo tumekuamrisheni, bihi, kwa jambo hilo, min al-ishadi, katika jambo la kurejea, katika kuweka mashahidi, wa iqamati shahadati, na kusimamisha ushahidi ndani yake. Innama, hakika si vinginevyo, yutamaru bi au yatamiru bihi, anawaidhika man yu'minu billahi, yule ambaye anamwamini Allahu, wa annahu shar'a hadha, wa annahu shar'u hadha, au wa annahu shar'a hadha, anamwamini Mwenyezi Mungu na kwamba yeye anajua ndiye aliyeweka sheria hii. Wa yakhafu iqaba Allahi, na kumacha mwanamke kwa njia zisizofaa ambazo tumezitaja, na kumrejea mwanamke pia vile vile kwa njia zisizofaa, Basi kwa hakika anakuwa anaogopa mtu iqab Allahi, adhabu Mwenyezi Mungu, fi dari al-akhirati, hiyo nyumba ya mwisho huko tunakokwenda sisi, nyumba hatari sana. Yule ambaye ataokoka katika nyumba hiyo ni kwamba ameokoka milele, na yule ambaye ameangamia katika nyumba hiyo asijakadhani kwamba pesa zake, majumba yake yaliyoko Dubai, akaunti zake, wakubwa wenzake labda wanaweza kwenda kwa Mwenyezi Mungu wakamuombea kwamba huyu alikuwa mwenzetu, huyu hivi. Hapana, ataitumikia tu katika moto wa Jahannam, nyumba ambayo hiyo man ahsana huna faqad ahsana hunak, yoyote mwenye kufanya vizuri hapa amefanya vizuri huko. Wa man asaa huna, na yote atakayechafua, fala yadhunnu annahu yuqaddimuhu nafsahu yuqaddimuhu maluhu, asijakadhani kwamba ndo mali yake itamtanguliza awe mbele. Hapana. Tayib, wa min huna, na katika nukta hii dhahaba Shafi'i, amekwenda katika mwenendo maalum wa kidini al-Imam Shafi'i fi ahadi qawlaihi, katika moja ya matamko yake Imam Shafi'i, ila wujubi al-ishadi fi raj'a. Imam Shafi'i ameona katika aya hii, katika kuchimbua, katika kusoma, akaona katika utaalamu wake atoe fiqhi moja muhimu mno, au aielekeze kwenye umma wa Kiislamu. Utambuzi wake katika kuitambua aya hii ameona ila wujubi lishari fi raj'ati, kwamba unaporejea uweke mashahidi kama yajibu indahu, kama inavyokuwa ni wajibu kwenye jambo hilo au kwake yeye Imam Shafi, fi ibtidai an-nikahi, katika kuanza jambo la ndoa kunakuwa na mashahidi wake, na pia vile vile katika jambo la talaq la kurejea, basi Imam Shafi ameona kwamba lazima mtu aweke mashahidi. Msimamo wake amekwenda hivyo. Waqad qala bihadha, na ukitoa yeye amesema, wamesema katika msimamo huu, katika nukta hii, katika fiqhi hii ya kuitambua aya Mwenyezi Mungu, wamekwenda katika mtaratibu huu taifatun min alulama, kundi katika wana wa chuoni wao wameona hivyo, kwa sababu kuna ubabaishaji kabisa kabisa, na hata katika jambo la talaka vile vile, basi mtu ni afadhali zaidi kuweka mwanamke asikubali, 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 ila aweke ushahidi ndani yake, aweke shuhuda pale. Kwa nini? Kwa sababu mume anakuwa na hasira sana, anamwacha mkewe zote, anamaliza kabisa, halafu baadaye kichwa tayari kishatulia, shetani ashaka upande, anakuja kusema kwamba mimi huyu sijamuacha hata moja, au nimemuacha talaka moja. Pengine mtoto wenyewe ni mdogo kabisa, amemuoa juzi tu, ndani ya ndoa amekuwa na ujauzito pale pale, hawajapata hata mtoto mmoja, anakuja kumwacha kabisa, na hao ni junaha, hao ni haya. Kamchukua mtoto watu mtaani, nyumba zimeelekezana milango, mtoto mdogo hajui kaskazi wala kusini, mume amekosa mafunzo ya dini, anamwacha mtoto watu mdogo kabisa. Basi hakuna budi kabisa tena, mtoto mdogo kabisa anamripulia zote tatu. Baada ya kujifungua sasa, ashamuona anameremeta, ashamuona ashabadilika mazingira yake, anasema mimi nimemwacha moja tu. Shahidi anamwambia mimi nilikuwepo na umemwandikia zote tatu, mimi ndo ulinipigia simu, mimi ndo uliniambia kwamba huyo mwanafunzi wako ulimleta nyumbani kumfundisha, nimemwacha zote tatu, mimi nilikuwepo. Na wale ambao wamekosa kabisa kabisa mashahidi, ndo kaona wanao wanazaana kabisa kabisa, na talaka zote zishamalizika, wengine washajukuu.
Wakidhani kwamba vitu hivi ni vitu vya maskhara vinapita bure, ajue kwamba Mwenyezi Mungu vitu hivi hawezi kuviachia kwa sababu ashakuletea maneno yake. Na ukisema kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu, lima lam tursil ilayya indhar, kwa nini Mola wangu usiniletee maonyo kabla kufikwa na hili? Atakwambia ya abdi laqad wasalaka al-indharu, mja wangu leo hii. Hapana, na hakikisha kwamba amekufika maonyo. Wa anta taqra'uhu kulla yawmin, naye pengine ulikuwa ukifungua kila siku maneno yangu unayasoma. Wako kabisa Waislamu wengi sana waliokuwa tayari wake zao washawaacha kabisa kabisa, talaka zote zimemalizika tangu ana mtoto mmoja, sasa hivi ana watoto 10, na wengine wako wanaishi nao hawajauana kabisa. Amezaa naye mtu watoto 9, hivi sasa hivi ndoa yake halisia ana watoto 3, watoto 12 wote kabisa, watoto 9 si wa kwake, huku ananasibisha kuwa ni wanawe. Hili dunia kwa hakika lina hatari zake, lina mengi kabisa kabisa. Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, hasira ambazo atakuwa nazo hakuna mtume yeyote ambaye labda yeye ni ashrafu, ana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu, labda achukue nafasi ende akaombee bila ruhusa. Atasema hivi hivi, mimi siwezi kabisa, kwa sababu leo Mwenyezi Mungu amekasirika hasira ambazo hajawahipo kukasirika. Wachilia mbali Mwenyezi Mungu kuadhibu viumbe wake 7 layalin wa 8 ayamin, siku 7 na michana 8, kuadhibu binadamu na mpeleka juu, anamzungusha kwa upepo wa adhabu na mvua kali. Wachilia mbali hasira hizo, siku hiyo atakuwa na hasira ambazo hajawahi kukasirika. Halafu uende ukambughudhi mtoto wa watu, halafu uende ukamnyanyase mtoto wa watu, mpikie majungu. Hapana kabisa, Mwenyezi Mungu hataki kabisa mambo hayo. Basi Imam Shafi anaona kwamba ni bora kuweka ushahidi wakati unarejea. Tayib. Wa bihadha, na kwa msimamo huu, qala taifatun min alulama, wamesema jopo katika kundi la wanachuoni. Waman qala bihadha, na mwenye kusema kwa namna hii, yaqulu, anasema inna arraj'ata, hakika kurejea, la tasihu, haiwezi kukubalika, illa bilqaul, isipokuwa kwa tamko maalum, liyaqa alishhadu alaiha, ili ndani yake kutokea ushahidi. Ametamka kabisa mwenyewe mtu, malaika anashuhudia pale, watu wapo wanashuhudia. Wa qawluhu, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema waman yattaqillaha, na yote mwenye kumwogopa Allahu kwa haya na mengineyo, lakini hasa kwa haya ambayo yameelezwa hapa ya kuweza kukaa na mwanamke, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ay waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, fima amarahu bihi, kwa yale ambayo amemamrisha Mwenyezi Mungu kwa hayo, wataraka, na akaachilia mbali, ma nahahu anhu, yale ambayo amemkataza, yaj'al lahu, atamfanyia Mwenyezi Mungu akichunga sheria za kuweza kukaa vizuri na ahli yake nyumbani. Wallahi alazim, hata riziki inakuwa sio ya tabu, hata uchumi wake unakuwa sio wa tabu, hauendi songo mbingo, uchumi unakwenda kwa vizuri kabisa, kwa sababu wote wamekubaliana, maisha yanakwenda vizuri. Tayib. Na kwa yule ambaye hatochunga sheria Mwenyezi Mungu, basi akimwacha mkewe kwa vibaya au akiishi na ahli yake kwa namna mbaya, hata uchumi wake unakuwa ni wa tabu kabisa kabisa, riziki yake inakwenda kwa tabu.
Tayib, wataraka ma nahahu anhu, na akaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Yaj'al lahu, anamfanyia Mwenyezi Mungu min amrihi, katika jambo lake hilo la kumwogopa yeye, katika mambo yake Mwenyezi Mungu anamfanyia makharaja, kuwa ni njia ya kutoka kwa wepesi kabisa, mpaka mwenyewe anashangaa, sikufikiria kwamba mwezi huu mimi nitapata fedha namna hii, binafsi sikufikiria hivyo. Amekuwa ametazwa na jambo kabisa kabisa, hajui afanyeje, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kule kuchunga sheria yake, Mwenyezi Mungu takafala anhu, anabeba kabisa dhamana ya kuweza kumdhamini, kumtatulia shida yake. Wayarzuquhu, isitoshe katika jambo ambalo binadamu dunia ina mizozo, kufika watu mpaka kuuana, kufika kutokuelewana baina ya nchi na nchi, mpaka kupigana vita katika jambo la riziki, hakuna chengine. Sasa Mwenyezi Mungu mtu akichunga sheria yake infradiyan, hata kama mtu mmoja mmoja peke yake kabisa, asitegemee kwamba grupu la watu wote wamkubali Mwenyezi Mungu ndo Allah ataweka mambo sawa. Hapana, mtu mmoja mmoja tu. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku Mwenyezi Mungu mja huyo katika hali ambayo mwenyewe hadhani. Akimwacha mwanamke kwa wema, basi Mwenyezi Mungu anampa mwanamke mwingine ambaye alikuwa hategemei kabisa kabisa kwamba mwanamke huyo atampata, na atajiuliza kabisa, siku zote alikuwa wapi huyu? Tayib, ai min jihati, atamruzuku katika namna ambayo, katika upande ambao la takhturu bibaliha, haimpitikii kabisa kwenye akili yake kwamba labda Mwenyezi Mungu ndo angalimpa mwanamke kama huyo au riski kama hiyo, alikuwa kabisa kabisa hafikiri. Rawa al-Imam Ahmad, amepokea maneno al-Imam Ahmad an Abi Dharri, ameyachukua kwa sahaba Abi Dharri qala, Abi Dharri amesema jaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume yeye alikuwa yatlu alayya, anansomea mimi hadhihi al-aya, aya hii, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Nasema hatta farigha min al-aya, mpaka alipoimaliza aya hii. Thumma qala, ikisha akasema ya Aba Dharri, kunambia mimi ewe Aba Dharri, lau anna nnasa, lau kama binadamu, kulluhum, wote dunia nzima, akhadhu biha, wangalichukua hii, kafathum, ingali watosha kabisa. Aba Dharri, lau kama binadamu akhadhu, wangeichukua biha, aya hii, kafathum, ingali watosha kabisa kabisa aya hii, kwamba ndo solution ya matatizo aliyokuwa nayo. Na wallahi alazim, aya hii ama kwa yule ambaye ameamini inampoza sana kabisa kabisa, kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na habari ya Musa na Firaun, ama kwa hakika ukizingalia angalia habari hizi, kila siku utakuwa ni tajiri, hata kama yuko binadamu anakubughudhi, ukishampachika kwa Mola wako, naam, ni kwamba amekwisha. Na lazima utayaona maajabu, lazima uone matokeo, lazima uone majibu. Wakati mwingine anakuonyesha Mwenyezi Mungu usingizini, watu wamekaa kwenye kikao, wanakupangia bajeti, vipi wakuangushe, vipi wakuporomoshe, vipi wakupelekeshe katika mambo yako. Wallahi Mwenyezi Mungu anakuonyesha television katika usingizi. Limefanya tokeo, kunataka kufanyika pengine kufukuzwa watu kazini, Mwenyezi Mungu anakuonyesha kabla bado tokeo halijatokea. Ukifika pale unakuta mambo mawili matatu, kwamba kuna hili na hili, una kumbe hii ni habari ambayo nimeletewa usingizini. Hayo kwa hakika sio mageni, ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuvuta mtazamo wetu ili tuzidi kumwamini yeye.
Wayarzuqu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo Abu Dharr anasema Mtume alisema kumwambia yeye, lau anna nnasa, laiti watu binadamu, kulluhum, wote kabisa, akhadhu biha, wangalichukua aya hii, kafathum, wallahi ingaliwatosha kabisa kabisa kuwapelekea katika mambo ya kheri. Bado tumo katika kipande hichi cha aya ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kumwambia Aba Dharr, lau watu wote duniani wangalichukua aya hii, basi ingelitosha kuwa ni solution ya matatizo walionayo. Lakini pia katika hii Abdullah ibn Abbas amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man akthara min istighfari. Hizi ni katika fiqhi ambazo zinachimbuliwa katika aya hii. Mtume anasema yoyote katika binadamu atakayefanya wingi wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, jaala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anajalia kwa mtu huyo, min kulli hammin faraja, katika kila sononeko lomkabasa kwenye koo, mawazo machafu, basi Mwenyezi Mungu anampa njia kutoka. Warazaqahu wa min kulli dhiqin, na katika kila dhiki alionayo, makharaja, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, kila mawazo alionayo Mwenyezi Mungu anamjalia kuwa na utatuzi ndani yake. Wa min kulli dhiqin, na katika kila dhiki alionayo, iwe ni ya njaa, ya kodi, ya kitu gani, min kulli dhiqin, imekuja kwa dhiki yoyote kabisa, imekuja kwa nakra. Min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu anamjalia katika kila tatizo alilonalo, basi Mwenyezi Mungu anamjalia kutoka katika shida alionayo. Wakati mwingine mtu kutokana na riski inavyokwenda kwa tabu, kila anachokifanya kiendi, hata pesa akiipata hadhani au hategemei ataitumia namna gani. Kile alichokitumia kabisa haoni faida yake, inakwenda tu, inatoka tu. Inafika wakati mpaka anafikiria sasa ni unze nyumba yangu kabisa kabisa. Basi faida yake na solution yake ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, pengine anakutia adhabu maksudi. Warazakahu, na isitoshe Mwenyezi Mungu anamruzuku mja huyo atakayefanya wingi wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Razakahu min haythu la yahtasib, anampa riziki katika njia ambazo hafikirii mwenyewe. Waqala Ibn Abbas katika hii, waman yattaqillaha ja'al lahu makhraja, yaqulu, anasema Ibn Abbas, yunajihi, Mwenyezi Mungu anachokifanya kwa mja huyo anamuokoa min kulli karbin fi dunya wal akhirah, anamuokoa katika kila tatizo, katika kila balaa hapa duniani na hata mbele yake kesho akhira, Mwenyezi Mungu anamuokoa na mabalaa hayo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Waqala Ar-Rubai' amesema na yeye ametoa mchango katika aya hii, yaj'al lahu makhraja ay min kulli shay'in, Mwenyezi Mungu anamfanyia mja huyo katika kila kitu, daqa ala nasi, kilichobana kwa watu, watu wanamnyanyasa, watu wanambana, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia njia kutoka kwa wepesi kabisa, mpaka wenyewe wanashangaa. Sasa imefika wakati wanapita kimuomba yeye. Hiyo ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa kabisa. Anapotulia mja katika sheria ya Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, lazima hiyo ni lazima, kwa hakika atayaona mambo ya ajabu katika ulimwengu huu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika tamko ambalo wayarzuqu min haythu la yahtasib, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema innal abda, hakika ya mja, la yuhramu rizqu, ananyima kabisa kabisa riziki, inafungwa fungwa, inabanwa banwa, ananyimwa kabisa kabisa, bidhambi, kutokana na kosa, yusibuhu, atakalolifanya yeye. Ukiona kwamba umeenda pahala hukufanikiwa, umeenda kuambiwa, umeletewa kibarua, twende ukajenge pahala fulani, bosi wa nyumba hiyo asikulipe kwa siku hiyo, ina maana tijitizame kwanza, njiani umekutana na nini, ulipotoka nyumbani ulitamka maneno gani? Basi innal abda, hakika ya mja, yuhramu rizqu, ananyima kabisa riziki yake anapokuwa hapewi, bidhambi, kwa sababu ya kosa, yusibuhu, ambalo amelifanya yeye, wala yaruddu alqadara, na wala hakuna kitu ambacho kitarejesha qadar uliopangiwa wewe ikufikie, pengine ukose kwa siku hiyo. Hakuna kitu ambacho kitarejesha qadar, maamuzi ya Mwenyezi Mungu yaliyopangwa kufikie, hakuna kitu ambacho kitaondoa maamuzi hayo illa du'a, labda maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kulalamika kwake. Wala yazidu au wala yuzidu, hakuna kitu ambacho kitakachozidisha fil umri, katika umri wako ulionao mja, illa albirru, labda wema. Huo ndio ambao utazidisha umri wako amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hiyo rawahu An-Nasai wa Ibn Majah, amesimulia hadithi hiyo al-Imamu An-Nasai na Ibn Majah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, katika tamko hili rawa al-Imam Ahmad, amepokea maneno Imam Ahmad an ibn Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, annahu rakiba khalfa Rasulillah, kwamba yeye kuna siku alipanda nyuma mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakiwa kwa pamoja safarini, sallallahu alayhi wasallam, yawman faqala lahu, akamwambia rasul, faqala lahu Rasulullah ya gulam, ewe kijana, mtoto mdogo kabisa amepakiwa kwenye punda. Sasa hivi yako wapi kumpakia mtu mwenzako, kumchukua, halafu ndani yake ukamtajia au ukamfundisha sheria Mwenyezi Mungu? Wako wapi? Labda miziki, unaingia garini unagombana na watu. Ramadhani sasa hivi ndio ishamalizika hiyo, sasa hivi miziki mtindo mmoja, yani dereva anasubiri pale tayari Mwenyezi Mungu ashamiminia abiria kwenye gari yake. Sasa inafunguliwa mziki, sasa ndo shukurani yake, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makosa. Basi lakini wenzetu hawakuwa hivyo kabisa kabisa, bali wale waliokuwa wamemshiba kabisa kabisa Mola wao, hata wakiwa safarini kwao, wanapokutana wakiwa magarini, wakiwa safarini, anataja Mwenyezi Mungu, watu wanavuna ilmu kubwa kubwa kabisa. Lakini thubutu kwa akthari ya Waislamu kabisa kabisa, safari zao ndio hivyo hivyo, mipira kitu gani yenyewe mmefungwa. Basi anaambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka, au katika moja ya riwaya inni uallimuka, ama riwaya hii inni muallimuka kalimatin, mimi nakufundisha maneno. Ihfadhillaha, suala la kwanza katika maisha yako yote, kuwa daima mhifadhi Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Yahfadhuka, na wewe Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, wallahi alazim. Ihfadhillaha, mhifadhi kabisa kabisa Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Tajidhu tujahaka, utamkuta daima yuko upande wako. Ukimuomba Mwenyezi Mungu wakati wowote anakujibu. Na wachilia mbali watu wakutukane wakufanyeje, lakini unajua kwamba ukimshitakia Mwenyezi Mungu fulani na fulani, wiki mbili hazichukui, mwezi hauchukui, lazima utayaona majibu kwa mtu huyo. Atagombana na wazazi wake, atahama nyumba kadhaa. Basi ndio maana katika baadhi ya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hadithi al-Qudusi, Man aada li waliyan, yoyote ambaye ananifanyia uadui, kumtesa na kumbughudhi, kumpikia majungu wali wangu kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, mimi ninamtangazia vita. Au mwenyewe anatangaza mapambano na hayawezi mja, yeye analala na yule ambaye anampikia majungu halali kabisa, yad'u ilaihi alaihi, anamyapiza, anasimama usiku, ya Rabbi, fulani bana, fulani bana, kwa hakika nimekwisha choka naye, ya Rabbi, nakuomba tena mja huyu. Basi ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, wa idha sa'alta, utakapofika wakati sasa wa kuomba, fas'alillaha, muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta, na utakapotaka msaada wa kitu chochote, fasta'in billahi, mtake msaada Mwenyezi Mungu kwanza. Wa'lam, na nakupa habari hii, nakutaka ujue, anna al-ummata, ya kwamba taifa lote la kibinadamu hata la kijini, lau ijtamau, lau kama watakusanyika pahala kwenye holi lolote lile, kwenye uwanja wowote, ala an yanfauka, iwe kwamba wamekusanyika, wamekaa, wamepanga bajeti, vipi huyu tutamnua kiuchumi, watu wamekaa umma mzima, wachilia mbali nchi moja, taifa lote la kibinadamu na la kimajini wamekaa pahala wanajadili vipi wewe watakupeleka kiuchumi, uwe huna maisha magumu, uwe na maendeleo yaliyo mazuri. Lam yanfauka, mimi nakataa, hawawezi kabisa kabisa kukunufaisha, illa bishaiin, labda kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu laka, Mwenyezi Mungu ashaliandika ulipate jambo hilo, labda hapo. Walau ijtamau, na lau kama watakusanyika watu hao, ala an yadurruka, ya kwamba wewe wakuletee madhara kwa washirikina namna mbalimbali, tena waliokuwa magwiji, lam yadurruka, mimi nikataa, hawawezi kabisa kabisa akakudhuru, illa bishaiin, labda kwenye jambo ambalo qad katabahu Allahu alaika, bala Mwenyezi Mungu tangu na tangu ashaliandika likufike, na iwe ni sababu ya kuwa imani yako iwe hali ya juu. Amelileta Mwenyezi Mungu akupima imani yako ukoje, labda hapo ndo wataweza kukudhuru, lakini kinyume na hivyo hawezi kabisa kabisa kutaka hayo kuthibitisha. Angalia pale ambapo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Makureshi wameenda nyumbani kwake, wamepanga bunge, usiku wa leo lazima Muhammad auawe. Kikao cha siri, amekaliwa nani? Amekaliwa ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Jopo la Makureshi limekaa usiku, Mtume hana habari. Watu wanakaa nani na nani, kila mmoja shiriki katika kuweza kumuua Nabii Muhammad. Huyu anatukera, anatubughudhi, anatufanya sisi ni wapumbavu, ibada zetu sizo. Na Iblisi akenda kabisa kabisa kwa sura ya mtu mzima kabisa, anaambia nimepata habari kwamba mnakusanyika leo kwa ajili ya kumjadili Muhammad. Mimi ninatoa rai kwamba huyu auawe kabisa kabisa, wala hakuna haja pengine labda mumfukuze katika nchi hii, ende akaanzishe dawa ulingano huu pahala pengine, hakuna, lazima huyu auawe. Kwa hivyo njama zikapangwa, wakapelekwa vijana kama 40 kwenye nyumba ya Mtume, wakaizingia yote kabisa kabisa usiku. Mtume hana habari na wala hakuna mtandao, labda pengine apate mawasiliano haraka, kije chombo ambacho cha spidi kubwa kiweze kumchukua, au askari pale waingie katika kumchukua Muhammad kumnusuru. Hapana, hakuna king'ora chochote kile. Lakini Jibril pale pale kashuka kamwambia Muhammad, amsha watu. Sasa hivi washakaa kwa ajili ya kwamba kukuua wewe, na sasa hivi tunakutaka uondoke kabisa kabisa katika nchi hii, uende zako Madina mara moja. Bas Mtume akapita pale pale, watu wapo kabisa, lakini alichokifanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipewa silaha moja kubwa mno ambayo ameisoma mle. Watu wote kimya, wamezimia wote kabisa kabisa. Hii Kwa nini anavutwa Muislamu namna hii? Anavutwa Muislamu namna hii kwamba moyo wake uwe daima umeungana na rafiu samai bila amadin. Haya mambo kwa hakika, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaika, labda kwenye jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashaliandika balaa likufike, na yalimfika Nabii Muhammadi, lakini katika kuangaliwa ana huruma gani? Alipoenda Taif alikula mkongoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo fulani ambayo Mwenyezi Mungu hikma yake ametengeneza pale na kwa ajili ya kuwafahamisha umma huu, na pia baada ya kisago kile alichokipata akapewa zawadi pale pale. Surati Yusuf ikateremka kamili. Sura yenyewe ilianza kwa ndoto ikamalizika vile vile kwa tafsiri ya ndoto, anapewa Muhammad zawadi hii. Rufiat al-aqlam wajaffat as-suhuf, kalamu zishanyanyuliwa na kurasa tayari, wino kabisa ushakauka, karatasi ishakunjwa kabisa kabisa. Kwa hivyo unalolifanya linapita kwenye makadirio ya Allahu subhanahu wa ta'ala, na baadhi yake yanaondoa qadar, ni ile dua kumuomba Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tuishie katika hii, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tutakuja kuendelea aya nambari 4 insha Allah subhanahu darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.